Bustani ya kupendeza. Kwa vinywaji vya aina zote tembelea jumba la vinywaji kukata kiu, dimbwi la kuogelea na eneo la kuegesha magari. Tupate kwa nambari ya simu 0732993110 au 0719500635.
West TV, tazama ilivyo.
Na popote ulipo mtazamaji na kusabai, karibu sana, tunakutana Westv Jioni, ikiwa ndo siku hii ya pili ya mwezi, ukiwa ndo ni Novemba mwaka ni 2024, Jumamosi hii. Natumai umeweza shinda vyema. Basi tayari kabisa tukufahamu mengi tuliweza kuandalia hapa kwenye meza yetu ya Westv Jioni, ikiwa ndo taarifa kutoka maeneo tofauti ya taifa hili la Kenya, na pia hapo baadaye tutangazia kwenye taswira kimataifa. Naomba mwaliko wako tuwe pamoja hadi tamati. Mimi ni Eric Lumbasi, niko naye Bimeri Sifuna, mfasiri wa lugha ya ishara. Fuatilia kwa karibu pia taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook West TV na pia kwenye mtandao wa YouTube West TV Live. Achia jumbe zako pale, nitakuwa nikiweza kuangazia baadhi yazo tunapozidi songa mbele na taarifa zetu. Nakumbuka pia kila siku ya Jumamosi baada ya taarifa zetu tunakuwa na kipindi cha Ngware. Leo moja kwa moja nitakuwa naye mwanasiasa kutoka wadi hiyo ya West Sang'alo katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, John Musebe, tukiweza kuangazia mengi tu kuhusiana na masuala ya siasa, ugatuzi na maendeleo. Hiyo ni baadaye, ila kwa sasa taarifa kuu tukiweza kuanza shughuli hapa ni eneo la Kirinyaga, akituarifu Billy Gabriel Palinyang kuwa siku moja tu baada ya naibu rais mpya Profesa Kithure Kindiki kuweza kuapishwa Jumamosi hii, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza jitokeza mbele ya umma na kuweza kutoa kauli yake kuwa hana kinyongo na Rais William Ruto, bali anamtaka atekeleze ahadi alizotoa kwa Wakenya.
Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anasema Wakenya hasa wa Mlima Kenya wanataka kushuhudia utekelezaji wa miradi na mipango ya serikali kwa haraka iwapo alikuwa kikwazo kwa utendakazi wa serikali.
Hata rais hatuna shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe Kenya gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini?
Naibu rais huyo wa zamani aidha ametoa wito kwa serikali kukamilisha miradi ilizoanzisha kama vile vita dhidi ya pombe haramu ili kuzuia uraibu huo kuchipuka tena.
Na ndio tunauliza wale ambaye sasa wako, ile kazi Gachagua alifanya mwaka 2 ya kupigana na pombe, ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu, tafadhali, hata kama hamtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame, isaidie watoto wetu, si ndio?
Kulingana na mkewe Dorcas Gachagua, kamwe hawajazuiwa kuzungumzia maovu ya serikali na kuweka mambo bayana, huku wakili wa Gachagua Ndegwa Njiru akiashiria kuwa mwanasiasa huyo atajiunga na muungano wa kisiasa ili kukabiliana na Rais Daktari William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akipuuzilia mbali kung'atuliwa kwake mamlakani.
So to many of us, do not be afraid. Paul speaking, as you have told us, he said he was being poured out. There was persecution, but he stood firm to speak the truth.
Sisi hii serikali inayokuja kuundwa 2027 tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua na wale marafiki wengine wetu. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Riggy G, enda utafute huyo jamaa.
Billy Gabriel Palinyang, West TV Jioni.
Naam, tusonge mbele sasa, kituarifu Edwin Sasaka kuwa hatimaye baraza kuu la chama cha Democratic Alliance of Kenya DAPK limeweza tangaza kujiondoa rasmi katika muungano wa Azimio One Kenya Alliance, ikitaja kusalitiwa na baadhi ya wanachama wa muungano huo.
Kofia inafunika uso.
Baada ya mkutano wa baraza kuu la chama cha DAP-K ulioandaliwa mjini Webuye, kinara mkuu wa chama hicho Eugene Wamalwa na viongozi wengine wakuu chamani humo walitangaza wazi kujiondoa kwa muungano huo, wakidai wanachama wengine wa Azimio wanashirikiana na serikali kuwakandamiza Wakenya.
As a party today, we want to say we will not be party to the praise and worship choir that has been created, who have joined Zakayo and who are being used by Zakayo to bring back the taxes of the 2024 finance bill, who are cheering
Tunaanza process leo, barua inaenda kwa registrar kumweleza kwamba sisi tumejiondoa katika Azimio kuanzia leo. So hiyo notice inapeanwa leo, kuanzia leo hatuko Azimio.
Chama hicho kimemnyoshea kidole cha lawama Rais Daktari William Ruto kwa kushinikiza kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais, wakitaja hatua hiyo kuwa usaliti mkubwa.
to the impeachment that was rushed through parliament and through the court. Kenyans now believe, just the way William Ruto has captured parliament, he has equally now put a lot of pressure on the judiciary, and the judiciary has given into this pressure. This is why we are saying he is an existential threat to our democracy, because democracy is about the rule of law.
Katika hafla hiyo, kinara wa chama hicho Eugene Wamalwa ameteuliwa kuwa mgombea wa urais mwaka 2027 kupitia chama hicho.
We look forward to campaigning for our candidate, presidential candidate, our party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na tunajua huko mbele tunaenda kuchukua serikali.
We will have a presidential candidate for the elections of 2027 who is none other than our party leader, Eugene Wamalwa.
Tunataka kuangalia namna serikali mpya inaenda kuundwa 2027, because tunataka a new government ile inakuja inaanza step 1 kufukuza Adani, step 1. Step 2 kuabolish mambo ya housing levy na kurudishia watu wote pesa wale wamekuwa wakinyang'anywa pesa yao in the name of housing levy.
And yours truly has been given that onerous task of carrying the flag into the presidential race of 10th of August 2027.
Nikiripotia West TV kutoka mjini Webuye, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Edwin Sasaka.
Tusonge mbele, kaunti ni ya Kakamega ambapo tunaarifiwa viongozi wa chama cha ODM katika kaunti hiyo sasa wameweza pinga vikali pendekezo la seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ya kutaka hatamu ya uongozi kuongezwa hadi miaka 7 kutoka miaka 5 ya sasa. Taarifa yake Brenda Wire.
Wameyasema haya katika kijiji cha Mkulusu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kwenye hafla ya mazishi ya Olympia Luseno.
I just want to say thank you for coming and giving us support during this time. The only thing I can say is that I promise to continue taking Care of his legacy, which is his children. May he rest in peace.
So Dad, I love you and goodbye.
Kulingana na gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi, ambaye pia ni naibu wa kinara wa chama cha ODM, hatua hiyo ni kinyume cha katiba ya taifa la Kenya.
Hii katiba ilipitishwa na wananchi, si bunge. It is the people of Kenya who enacted the Constitution of Kenya. Sasa sisi kama wanachama cha ODM lazima tusimame imara, tuone ya kwamba tunalinda katiba letu ambayo tulipitisha kama Wakenya, na kuona ya kwamba Kenya hii ina utulivu na mambo inaenda shwari.
Na hiyo sio jambo la seneti, hilo ni jambo la Mheshimiwa Cherargei mwenyewe. Yeye ndiye ameleta mswada kule seneti, anasema anataka muda uongezwe. Hiyo wakati itafika, wakati wa mjadala, hiyo tutaangusha.
Kauli ya viongozi hao imeungwa mkono na mbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali, wakidai kuwa viongozi wanastahili kupewa nafasi zaidi na wananchi kutokana na utendakazi bora.
Na hapa ya kwamba mimi si support mambo ya miaka 7. Mimi nasema ya kwamba sisi viongozi tuende miaka 5. Shikari kario. Mnaona vile Kakamega County iko. Sasa tukifika miaka 7 tutakuwa tumefika wapi? Itakuwa shida.
Ile mswada imekuja huko Senate ya kusema wasongeshe miaka muhula wa bunge kutoka miaka 5 mpaka 7. Wairudishe nje mara moja, waitupe. We don't want it. Kama uko na kazi inaweza onekana miaka 5, utaongezwa kipindi ingine.
Viongozi hao wanashikilia kuwa chama cha ODM bado ni chama cha upinzani na ushirikiano na serikali haumaanishi kuwa kimejiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
Kama chama bado sisi ndio the opposition party na chama imara katika Kenya hii.
Wengine wanasema tuko ndani ya serikali. Si tulipeleka tu huko wachezaji wa kulipwa. Sasa sisi tumetuma Joho, Oparanya, Askul, Opiyo Wandayi na Mbadi, wachezaji wa kulipwa. Waende wasaidiane huko. Lakini ODM sisi hatuko ndani ya Kenya Kwanza.
Brenda Wawire, West TV, kutoka Mkulusu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.
Na taarifa zaidi kaunti ni ya Busia, ambapo kaunti hiyo ikijitayarisha kuwa mwenyeji wa kongamano la 12 la kiuchumi la Lake Region Economic Bloc LREB. Afisa mkuu mtendaji wa LREB Victor Nyagaya ameweza elezea kuridhishwa na matayarisho ya kongamano hilo, akisema litakuwa na manufaa mengi kwa wakazi wa kaunti hizo. Jeremy Omondi na taarifa hii.
Kongamano hilo limeratibiwa kuanza tarehe 27 mwezi huu hadi tarehe 29, likihudhuriwa na magavana 14 wanachama wa muungano wa kiuchumi wa ukanda wa Ziwa Victoria LREB. Afisa mkuu mtendaji wa muungano huo Victor Nyagaya akiweka wazi kuwa kongamano hilo linalenga kuimarisha biashara katika kaunti hizi zinazojivunia uwezo mkubwa wa kilimo.
Sugar comes from here. Bananas, majority, most of it comes from here. Fish, for example, from the freshwater lake comes from here. In fact, Busia gives us the best fish, better than any other part of the lake in Victoria. So we are saying that we want to restore fish production. We want to restore tea. Tea, you know, you take tea in this Republic of Kenya, tea comes from this block.
Afisa huyo anasisitiza kuwa kongamano hilo la siku 3 litazingatia pia njia za kupambana na tatizo la uhaba wa chakula miongoni mwa wakazi wa kaunti hizi.
And that's why governors want to come here and sit in Busia for 3 days to discuss about economic enhancement of food production in the midst of climate change. What are the mitigating measures that they can take so that we are able to boost food production? Here in Busia, we have a lot of opportunities. We have.
Kulingana na Daktari Josephine Ojiambo, kongamano hili litatoa nafasi ya kujadili nafasi ya kina mama katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, Huku naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera akisema kongamano hili litatoa nafasi ya mafunzo ya kiuchumi kwa wakazi wa kaunti hii.
We will also have a keynote address on gender and climate change by one of the foreign envoys who will be here with us. And beyond that, we are going to focus in the exhibitions and in the discussions on many of the concerns of the genders. So I want to assure you that young girls, women, and the elders are invited and most welcome to come and share with us, see what others have done, and participate in the discussions.
There'll be a lot of business value, there'll be a lot of learning. We are involving experts in various fields. The theme of this particular summit is food security with relation to climate change and how we are building resilience towards that. And you know that climate change is a major issue. You know that food security is something we need as a county.
Nikiwa mjini Busia, naitwa Jeremy Omondi.
Naam, tusonge mbele. Mesha Kobonyo akituarifu serikali ya Kenya Kwanza imeshikilia kuwa imeweza mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa inahudumia Wakenya jinsi ilivyoweza waahidi msimu wa kampeni na pia kuweza tekeleza nguzo zote tano.
Ni usemi wake katibu wa utumishi wa umma Arumonyang Joel aliyekuwa akizungumza akiwa eneo bunge la Mumias Mashariki katika ziara kuzindua madaraja mawili eneo hilo yaliyojengwa na serikali kuu.
Is the government is committed to achieving the 5 pillars which was promised during the campaigns in 2022 on universal health care. The Social Health Authority is in place and registration of members is ongoing, and I want to appeal to the Kenyans to register as members so that they can be able to benefit from government services, and even those people who have very difficult terminal diseases and so on can be covered through the funds that are in the already factored. We are happy that the president yesterday ascended to the sugar bill. Now it's slow now, and we are sure the people of Western Kenya will benefit from the law because it will be able to revamp and revitalize the sugar industry.
Katibu huyo ametoa wito kwa viongozi kushirikiana na serikali kwa lengo la kuwahudumia Wakenya hasa wanaoishi mashinani. Kauli yake imeungwa mkono na kamishna wa kaunti ya Kakamega Michael Mwangi.
We are revamping our regional teams and so that they can be able to go down to counties and support the infrastructure development through the county commissioner and the county development committee, in overseeing government projects. Our team will be able to work together and deliver government projects.
So we are very happy that Mumias East has benefited from the government with the 14 million that have come here and the other 14 million, so that children can go to, they have access to school and other institutions.
Kamishna Mwangi amewataka wakazi wa Butere na Mumias kushirikiana na vitengo vya usalama ili kukabiliana na visa vya utovu wa usalama na wizi wa mifugo.
We are here in Mumias East. Our immediate neighbor is Mumias East and Butere. These are some of the areas, as you have mentioned, have some security issues. And we have said that we are not going to relent until we make sure that we create an enabling environment so that government business can thrive.
Nikiripotia West TV kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, ni Temeshak Obonyo.
Naam, twende kaunti ya Vihiga sasa ambapo siku chache tu baada ya katibu mkuu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai kuweza toa onyo kwa taasisi zote za afya kutowatoza Wakenya pesa taslimu baada ya kupokezwa huduma za afya kupitia bima ya SHIF. Sasa hospitali za kimishonari zinazoendeshwa na makanisa zimeweza toa wito kwa serikali kuweza kulipa fedha hizo kwa bima yao kwa wakati, kama anavyoarifu Sheldon Sahlu.
Daktari Samuel Mwenda ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa Christian Health Association of Kenya, muungano unaosimamia hospitali zinazosimamiwa na makanisa, akihoji kuwa ni jukumu la serikali kulipia huduma za afya zinazotolewa kupitia bima ya SHIF.
Kitu cha muhimu sana wakati huu Ni pesa, kulipwa pesa zenye kwa mahospitali kwa ile huduma wanapatiana wananchi. Hapo ndio serikali inaweza saidia sana, kwa sababu sasa wamezindua mpangilio wa Social Health Authority, Social Health Insurance, ambayo tunatarajia kila mtu atakuwa analipiwa gharama ya hospitali, lakini hii mpango unaendeshwa na serikali. Kwa hivyo lazima serikali iweke pesa ya kutosha na wawe wanatulipa kwa wakati unaofaa.
Daktari Mwenda aliyemwakilisha katibu mkuu katika Wizara ya Afya nchini Daktari Harry Kimtai amepongeza huduma zinazotolewa na hospitali za kimishonari hasa kwa wagonjwa wasiojiweza, akihimiza serikali kuu na zile za kaunti kuweka mikataba ya maelewano na taasisi hizi ili kuzipiga jeki.
As the Minister of Health, we stand ready to support and collaborate with you. We recognize the pivotal role that faith-based healthcare providers play in complementing public health systems, especially in providing affordable and accessible services to the underserved.
Si serikali kuu, hata serikali ya kaunti, kwa sababu unajua health ni devolved function, waweze kufikiria njia vile wanaweza ungana na faith based hospitals kuweza kuziimarisha kupitia kwa mpango kama wafanyikazi nurses, mpango kama mijengo na vifaa tofauti tofauti.
Hospitali ya kimishonari ya Maseno ACK imezindua kwa mara ya kwanza mipango ya mikakati maalum itakayoongoza hospitali hii kwa kipindi cha mwaka 2025-2029.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Askofu wa kanisa la Kianglikana Charles Kaskan Asilutwa wa Maseno North anadokeza kuwa tangu mwaka 1930 hospitali hiyo imekumbana na changamoto nyingi kutokana na ukosefu wa mwongozo wa mikakati.
The hospital has experienced some challenges that oftentimes hinders the efficiency. The missing link between policy formulation and implementation appears to be the lack of sustainable strategic planning that takes to account of the changing dynamics within and outside the sector. Under the auspices of the Kenya Health Policy, the hospital has developed these medical frameworks to guide its activities towards achieving their dreams.
Nikiripotia West TV kutoka hospitali ya kimishonari ya Maseno ACK iliyopo eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.
Naam, tunarejea kule Busia akituarifu tena Jeremy Omondi kwa wazazi wameshauriwa kujukumikia maslahi ya wanao msimu huu wa likizo ndefu ili kuepusha na changamoto zinazoshuhudiwa kwa jamii, haswa swala la kupotoka kwa maadili.
Ni wito uliotolewa katika misa ya shukrani ya mwalimu mstaafu Chrysanthus Olympic Dibondo nyumbani kwake kijijini Lohari katika eneo bunge la Butula, ujumbe wa umuhimu wa elimu katika jamii ukisisitizwa, kero la wanafunzi kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya na wizi vikikashifiwa.
Ili watoto wetu waweze kuepuka na mihadarati, waweze kuepuka na kupata mimba za mapema, waweze kuepuka na mambo mengine ambayo sio hayafai katika maisha. Ningependa kushauri serikali hasa izingatie na itafute wale wanafunzi ambao pengine wamewacha shule kwa sababu moja kama ile, kama ukosefu wa shule, ukosefu wa school fees.
Kulingana na Padre Robert Kizito wa Parokia Katoliki ya Bwalro, ili kuepusha wanafunzi kujihusisha katika visa hivi ni jukumu la wazazi kuwajukumikia wanao na kuwapa ushauri nasaha kuhusu mienendo bora katika jamii.
Wajihusishe na mambo ya kusaidia wazazi, hasa wakati huu ambao wako likizo, ili tunapofika mwaka ujao waweze kurudi shuleni, na kwa sababu hiyo eneo hili litainuka kupitia kwa kuwasaidia wanafunzi wetu katika elimu.
Wakati hawana kazi ya kufanya nyumbani, waende kanisani, kuna mafundisho mazuri kanisani. Vile vile waende wajiunge na timu za kucheza mpira mbalimbali popote walipo, ili wakati wako na muda wako free, wasiweze kuharibika.
Kutokana na ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji, Padre Kizito amerai serikali kuimarisha usalama kwa wananchi kutokana na visa hivyo.
Wahakikishe ya kwamba wanakomesha Hizi abductions na mauaji ya holela ya watu, kama ni ya kisiasa, isije ikaleta uhasama. Kama watu wameamua ya kwamba wanataka kuongozwa kwa njia fulani na wanapinga uongozi ambao sio mzuri, basi waruhusiwe, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia, na wasije wakauawa kwa sababu tu ya kupinga uongozi ambao sio mzuri na ni wa kidikteta, ni wa kiimla.
Nikiwa kijijini Lohari katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.
Naam, tuvuke kaunti ya Trans Nzoia sasa ambapo jamaa, marafiki na wakazi wa kijiji cha Nyasi katika eneo bunge la Kiminini wamejumuika katika mazishi ya Mzee David Simiyu Wanami, babaye wakili Eric Nyongesa ambaye ni mwenyekiti wa mahakama ya rufaa ya kodi nchini. Alikuwa pale Mike Mskoyo na kutuandalia taarifa hii.
Ibada hiyo iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Nyasi katika wadi ya Nabiswa ilileta pamoja idadi kubwa ya waombolezaji waliofika kushiriki maziko ya mwenda zake. Hafla iliyotoa fursa kwa Antonina Nabangala, mke wa marehemu, kusimulia mwanzo wa safari yao ya miaka 55 kwenye ndoa.
When I looked at him, I was at Lugulu Secondary School, and I said, "Liwe liwalo, I cannot miss this man." Wow. Why do I say so? When I finished schooling, my last paper, what I did, it was beyond mention. I carried my box, my books, my sheets up to Wanami's house.
Kulingana na mjane Nabangala, marehemu alikuwa mwenye bidii na mkakamavu, na ushirikiano wao ulisaidia pakubwa kukabili changamoto walizokumbana nazo katika maisha yao ya ndoa.
Nashukuru Mungu watoto yangu. Hawa watoto walisimama na baba yao. Kama ingekuwa tu ati nini, baba hangekufa. Kwa sababu yani madawa yote yenye alihitaji. Lakini Mungu alimpenda zaidi kuliko mimi. Kwa hivyo nasema hata nikiongea tu mpaka etue, lakini namwambia mahali mzee tumefika na yeye, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kulingana na wakili Eric Nyongesa ambaye ni mwenyekiti wa mahakama ya rufaa ya kodi nchini, babake alitaabika sana wakati wa maumivu yake na kuwa kifo chake kimemwondolea masaibu ya uchungu mwingi.
Mzee has been ailing, as you are aware, and we are happy that he has rested. I know there were friends of mine here who we visited him last Sunday, and he was actually in great pain. And it's God's wish that he rested. And like he said to me last time, he was the oldest man in this village in his understanding, and he felt that it's also time to give way. And I think he's rested, he's given way. We thank God for the time that he was with us.
Ni hafla iliyohudhuriwa na mawakili mbalimbali ambao walitoa jumbe za rambirambi kwa familia ya mwenda zake, akiwemo mwenyekiti wa tume ya mgao wa mapato nchini Mary Chebukati.
Poleni sana Eric na mama. Wengi wamesema ni nini mnatarajiwa kufanya kama vile mmewachwa sasa na baba yenu. Nimeona baba yenu alikuwa na watoto 9. Mko na wajukuu na nyinyi watoto mkijipanga, mama yenu hatakuwa feeling lonely.
It is with a heavy heart that we learned the promotion to glory of the late David Simiyu Wanami, father to Honorable Eric Nyongesa Wafula. Even in death, his legacy lives on through his family and the lives he touched during his lifetime.
To Leonard, Eric, and Elizabeth, and I've seen others today, we pray, and to Mama, that God gives you strength.
Mike Mskoyo, West TV kutoka wadi ya Nabiswa, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.
Na kwingineko ni kuwa waombolezaji wamejumuika eneo la Wamunyiri katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma kwa mazishi ya Mama Elizabeth Walela, mamake aliyekuwa waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Daktari Walela, wengi wakimsifia kwa malezi bora.
Familia yake ikiongozwa na Dr. Anthony Walela imemtaja marehemu kuwa mwenye upendo, aliyependa elimu na nidhamu ya hali ya juu, hatua iliyotoa nafasi ya kuimarika kwa familia hiyo.
In 1993 when she retired, I was still in my 20s. But wakati retire, alipewa pension ya 192,000 shillings and she transferred 190,000 to me. And that's how watu wengi keep on thinking, how did I start having money very early in life? But it's because Mai was able to give me money to go into business. And I'm sure wherever she is, she knows that that money I repaid back many, many times. There's another man called Dr. Masafu. Huyo nikiwa katika biashara, he pushed me higher kwa sababu alinipatia loan katika biashara.
A very special mom, a mom who was so unique, a mom who had class, a mom who raised all of us in the best way possible.
Kwa hivyo mama alipenda education, mama alipenda kanisa, and she really encouraged us to do the right thing at the right time.
Misa ya wafu imeongozwa na padre wa kanisa Katoliki parokia ya Kanduyi Protas Usianju.
Basasi bano bayima, bayima, banyola. Bona bachapila syosi syosi nisyo bamulekhele linda kabana mumilembe. Babandi manyile muliye mwenya bikali mala muli bakali ta semwewumbanakho mwakhaloma muli khulisa saba. But you can be seven, but in seven there are thousands of demons. Beelzebul can be there. Hatutaki shetani akuje awatembelee na kuwachanganya. Na shetani huyo anapitia kwa majirani, kwa ukoo na kadhalika.
Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amesema kamwe hakubaliani na pendekezo la kubadili na kuongeza hatamu ya uongozi nchini.
Wale viongozi ambao hawafiki bunge wakishindwa kufanya kazi wanaanza kuongeza term limit ya mbunge, term limit ya MCA, term limit ya gavana. Mimi kama mbunge wenu napinga hiyo kabisa, na naambia wewe jamaa anaitwa Cherargei, yule anasema kwamba waongeze term limit kutoka miaka 5 ifike 7, apeleke hiyo kasumba yake kwa watu wa KANU. Sisi tulitoka huko.
Nani shasindu bali wandamali scholarship program. Alo? Nenyo mwana yesi yesi mai. Abere omusakhulu khusia kamaka khusoko yesi anyole nafasi yaso.
Familia hii watu ni waaminifu sana. That one I can confirm, and Walela is a very good person.
Eric Lumbasi, West TV wa Munyeri, wadi ya Kabula, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma. Naam, tusonge mbele. Edwin Sasaka sasa akiweza tuarifu waombolezaji walijitokeza kwa wingi kwa mazishi ya Mama Felista Nanyama Kisuya ambaye ni mamake chifu wa kata ya Misikhu Paul Kisuya, akitajwa kwa mama mwenye bidii na aliyeenzi elimu pakubwa.
Familia ya marehemu Mama Felista Nanyama Kisuya ikiongozwa na mwanao ambaye pia ni chifu wa kata ya Misikhu Paul Kisuya imemtaja mama yao kuwa aliyejisatiti katika elimu ya wanao.
Tendea mema, nimefika mahali penye nimefika ni kwa ajili ya mamangu. Fare thee well, mom. I will live to remember you as a mother and a true parent. Little did I know that your thorough canes and slaps were pure preparation for my leadership, humanity, integrity, transparency, accountability, and responsibility in my life.
Nitaishi nikikumbuka uvumilivu, ukarimu na malezi bora.
Ibada ya mazishi iliyoongozwa na Askofu Timothy Musema Yende wa kanisa la Elroy Ministries.
Lakini leo ninataka kuwahimiza yule aliye na mzazi au guardian, mimi nakuhisi na kuomba ya kwamba tafadhali tuwalee hadi siku yao ya mwisho. Katika ule ulezi, baba na familia mmetaja mara kadhaa, nimekuja hapa mimi kibinafsi kama askofu wake Tuliandikishana ya kwamba kwa mwezi kila mmoja awe amekuja kuona Mama Felistas.
Mbunge wa Webuye Dani Wanyama aliyehudhuria hafla hiyo amewataka wazazi kuwajukumikia wanao ili kukabili visa vya mimba za mapema, swala lililotiliwa mkazo mwakilishi wa wadi ya Misikhu katika bunge la kaunti ya Bungoma Bimili Masungo.
Particularly kwa watu na wazazi wa Webuye Magharibi. Saa hii ninavyoongea hivi, watoto wetu wasichana wanaofanya mtihani wa form 4, 46 of them ni wajawazito. Tunavyoongea hivi, hii mtihani ya class 6 KPSEA, mtoto mmoja amefanya akiwa na mimba.
Babana bafungile, lazima tujue watoto hawa wameenda wapi, wanafanya nini, wanasoma wakati gani.
Nikiripotia West TV kutoka Lugari, wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin Sasaka.
Naam, Thaddeus Wachia anatuarifu idadi kubwa waombolezaji wamejumuika na familia ya marehemu Rukia Muhonja Nyongesa ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya upili ya Solio iliyoko katika eneo bunge la Kakamega Mashariki, akitajwa kuwa mwalimu wa aina yake.
Familia ya marehemu Mwalimu Rukia Muhonja ikiongozwa na mumewe Elisha Nyongesa ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Lutacho iliyoko eneo bunge la Webuye Mashariki, amemuomboleza mkewe kuwa wa bidii na mwenye kujitolea.
The lady being described as the most beautiful, my wife. We have stayed together for 27 years. 27 years is not an easy task, but throughout these 27 years we have lived very peacefully. She has been so loving, and she came with two very beautiful daughters who are also very obedient and very caring. So even when their mother has gone, I know I'm in safe hands. They are very disciplined. I have never had any issue with them.
I've never wanted to cross her at any point. She has always been so gentle towards me. I'll miss her so much.
Jamii ya walimu ikiongozwa na wasimamizi katika vyama vya kupigania haki za walimu ilijumuika na familia hiyo kutoa heshima zao kwa marehemu, huku wito ukitolewa kwa walimu wakuu kuhakikisha visa vya udanganyifu kwa mitihani ya kitaifa havipati nafasi shuleni.
Exams zimeanza, watu wa KNEC, they are given very tough conditions. They are looking for us. Sasa mimi naambia ma principals wenye wako hapa, tukue very careful, tukue very keen, tukue very smart and very tough. Whereby kama watu kuiba mtihani, wao usiibe, eh?
Mtu ambaye alikuwa mkarimu, a very calm person, a person whom it was very easy to get along with. Kwa hivyo we feel it.
Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Kibingei Agri Mlongo ametoa wito kwa watawala kuhamasisha vijana kuhusu umuhimu wa kusajiliwa kwa vitambulisho vya kitaifa.
Watoto wenye hawajapata vitambulisho na akina mama, Western Kenya we are leading in the population, but we have no IDs. Wacha patiana watu mara moja, mwaka ukija yule wa kupiga kura, hao watu wawe na vitambulisho.
Ibada ya mazishi iliendeshwa na kanisa la Marafiki. Nikiripotia West TV kutoka wadi ya Kibingei, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.
Nimesimamia ibada hii.
Naam, sasa ni kwenye taswira kimataifa ambapo takriban miongo 6 ya utawala wa chama kimoja cha kisiasa nchini Botswana iliweza kamilika huku Rais Mokgweetsi Masisi akikubali kushindwa katika uchaguzi huo, kama anavyoarifu Nixon Simiyu.
Wapiga kura wa Botswana walitoa pigo kwa chama ambacho kimetawala kwa takriban miongo 6 na kusajili hasira zao juu ya kudorora kiuchumi unaohusishwa na kuzorota kwa biashara ya almasi kwa kumpa ushindi mgombea urais wa upinzani Duma Boko. Boko mwenye umri wa miaka 54 wa muungano wa Umbrella for Democratic Change UDC Atachukua nafasi ya Rais Mokgweetsi Masisi ambaye hapo jana alikubali kushindwa baada ya chama chake cha Botswana Democratic Party BDP kushindwa kwa kishindo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 58. Wachambuzi walilaumu kuongezeka kwa malalamiko ya kiuchumi hasa miongoni mwa vijana kwa kuanguka kwa BDP ambayo imetawala jimbo la kusini mwa Afrika lenye takriban watu milioni 2.5 tangu uhuru kutoka kwa Uingereza mwaka 1966. Na kama ilivyo kwa mataifa mengi ya Kiafrika, uchumi wa Botswana kwa kiasi kikubwa unategemea mauzo ya bidhaa moja ya nje ambayo ni almasi. Kwingineko, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na makamu wa rais Kamala Harris walivuka majimbo mawili ya Midwest hapo jana wakati Trump alipojaribu dakika za mwisho kushinda kupata kura ya Waarabu huko Michigan, huku Harris akimshutumu mpinzani wake wa Republican kwa matamshi ya vurugu kuhusu aliyekuwa mwakilishi wa GOP Liz Cheney. Kuelekea mwishoni mwa juma la mwisho la kampeni za urais la Marekani, Trump alisimama kwa muda mfupi katika mji wa Dearborn, Michigan, wenye asili ya Waarabu wa Marekani, ambako alitoa wito kumalizika kwa mzozo kati ya Mashariki ya Kati, lakini hakutoa maelezo mahususi kuhusu jinsi atakavyofanya hivyo iwapo atachaguliwa. Trump ana uhusiano mbaya na wapiga kura wa Kiarabu na Waislamu, akitumia sehemu kubwa ya muongo uliopita kuwatia nguvuni. Katika siku zake za kwanza ofisini, alitia saini amri ya utendaji ambayo ilipiga marufuku kusafiri kutoka kwa nchi nyingi za Kiislamu, na ameelezea kuunga mkono marufuku kama hayo iwapo atachaguliwa tena. Katika mkutano wa hadhara mapema mwaka huu huko Wisconsin, Trump alidokeza kwamba kuongezeka kwa wahamiaji nchini Marekani kungesababisha shambulio la kigaidi sawa na shambulio la Oktoba tarehe 7 mwaka 2023 nchini Israel, na kuapa kwamba hatahitaji jihad nchini Marekani atakapochaguliwa. Nixon Simiyu, Taswira Kimataifa.
West TV, tazama ilivyo.
Karibu Westside Hotel inapatikana katika mandhari mazuri yenye hewa safi milimani mjini Kitale. Hoteli ya Westside ina chumba cha mikutano kilicho bora. Unapata kufurahia huduma za bure za Wi-Fi, projekta na huduma zingine. Kuna vyumba vya kulala vya standard na superior zilizo na mnato na mvuto. Unapata kufurahia vyakula vyetu vilivyo vitamu zaidi. Kuna bustani ya kupendeza. Kwa vinywaji vya aina zote, tembelea jumba la vinywaji kukata kiu, dimbwi la kuogelea na eneo la kuegesha magari. Tupate kwa nambari ya simu 0732993110 au 0719500635.
Na karibu tena mtazamaji, shukran kuzidi fuatilia Westv Jioni. Sasa kitengo ni kapu la uchumi, ambapo wafanyabiashara wa soko la Muhonje wadi ya Lwandeti eneo bunge la Lugari wanaitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuweza kununua ardhi ya kujenga soko katika eneo hilo ili kuweza kuwaondoa wafanyabiashara ambao huendesha shughuli za kibiashara barabarani. Taarifa yake Amunya Joseph Otieno.
Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wafanyabiashara hao wanadai wengine wao huyahatarisha maisha yao kwa kuendesha biashara zao barabarani.
Soko yetu ya Muhonje haina soko, Hatuna vibanda vya kuuzia, kila mahali pote tukitembea. Tunaomba hii serikali yetu itufanyieko kitu, ijue pia sisi wananchi tunaathirika, haswa sisi mama mboga.
Hapa kwa soko tuko na shida kubwa sana. Wamama wenye wanatandika, wenye wanauza mboga hata hawana mazingira mazuri kwa sababu wanatandika kwa barabara, na soko yenyewe hata haina soko, haina nini ya kibanda ya kuwezesha kukaa ndani.
Hapa Mukhonje Jumatatu, hii njia kutoka Mukhonje kuelekea Lukova inatandikwa mpaka barabarani, hawana uwanja. Kwa hivyo viongozi wahusika wakuje waangalie. Sielewi sisi tuko Kenya ama tuko Uganda.
Inadaiwa wafanyabiashara hao wanalazimika kuendesha shughuli zao katika mazingira duni licha ya kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti ya Kakamega.
Hata choo hawana. Sasa hata ukiwa na choo unahangaika. Nikitoka hapa nahangaika mpaka Mayoyo ndio nipate choo. Kwa hivyo tafadhali watujengee choo. Upande wa maji, maji ilikwama. Hata wakina Mkanda sijui walipotelea wapi. Walichanga pesa kwa wananchi lakini hawakutengeneza maji. Kwa hivyo tunataka maji Lwandeti, hasa Mukhonje kwenye nimesimama. Hakuna maji. Na kama hauna maji hauwezi kuwa na chakula. Wamama wanahangaika na wanalipa ushuru lakini hawapatiwi maji. Wanafaa wanakula pesa hata ya hasara.
Tunahangaika, tumesaulika, tunalipa ushuru, lakini soko yenyewe si mnaona hata nyinyi hii soko saa hii ni chafu, haifagiliwi, vibanda hakuna.
Malalamishi ya wafanyabiashara hao yameungwa mkono na mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda eneo hili, akitoa wito kwa serikali husika kujukumika na kubuni mazingira mazuri ya kuendesha biashara eneo hili.
Soko ya Mukhonje, naomba tu serikali washirikiane serikali kuu wahakikishe kwamba tumepata uwanja wa soko hapa mahali tunapaki pikipiki kwa barabara. So kama sisi wafanyikazi wanajua kali watupatie uwanja ili sisi pia sisi tuonekane kama masoko zingine zile kubwa, tujengewe soko kama Kipkaren. Naona hapo Webuye wananchi wamejenga soko, pia sisi serikali tuangalia sana.
Joseph Amunyotieno, West TV, wadi ya Lwandeti, Matete, kaunti ya Kakamega.
Naam, asante Amunyotieno. Basi shukran sana basi mtazamaji kutizama taarifa zetu. Kabla ya kuweza kuhitimisha, niangazie jumbe zako hapa. Msanii Paulo Msonje unasema na matala taarifa safi kabisa. Emmanuel Sangura wa Toll Station unatizama. Fundi Tosha Rubia pia unasema unatizama. Alafu Emily Nyongesa kutoka Malava unasema uko ndani. Ka Chief Kasisi David Makoha unasema pia unatizama. George Malomo, alafu Shivachi Amik pia unasema umetizama. Na pia kuna Joseph Nyamu, Alex Mosiu wa Chwele pia unasema umeweza tizama, pamoja na Wycliffe Induswe. Shukran sana wote kutizama na pia kutuma jumbe zenu hapa kwenye West TV jioni. Sema asante sana pia tu kwa wote ambao wanaweza kufanikisha shughuli hii nzima, wanahabari wenza nyanjani, waelekezi upande wa pili. Mimi ni Eric Lumbasi, nimekuwa naye Bi Mary Sifuna. Baada ya muda usiokuwa mrefu basi nitakuwa nikiweza rejea naye John Musebe kutoka wadi hiyo ya West Sangalo tuweze kuangazia mengi kwenye kipindi cha Ngware papa hapa. Usicheze mbali mtazamaji.
West TV, tazama ilivyo.